MZEE wa UTOPOLO, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa kaka, mimi niko vizuri kama mwanajeshi kaka, niko vizuri, rais wa haki Tanzania. Naendelea kuhandle, nazidi kubembeng, nimeshakatakata mawimbi na sasa nimetoka Zanzibar kule, sasa hivi nipo from to Dar es Salaam kaka, naendelea kubeng bang tu mjini kaka. Habari ya mjini, kuna mpya gani kwanza mjini hapa?
Kama unajificha hivi, hiyo miwani yako kubwa sana.
Hii miwani kaka ina VAR ndani yake. Kama kuna mtu anasema sijui goli la offside, sijui goli kama sio la offside, hii miwani ina VAR. Kwa hiyo kama haya mawani yametoka Uswizi juzi tukanisafirishia jamaa yupo Uswizi. Kwa hiyo mawani ndio unaona mikubwa kwelikweli. Hii ina VAR ndani yake. Kwa hiyo sasa hivi kwenye swala la mpira miguuni niongopei chochote kaka. Baba nikiiona tunajua ile ngoma offside ile kaka.
Kwa kuwa ina VAR utaniambia tukio la Selemani Mwalimu kuwafunga goli Young Africans. Ilikuwa ni offside ama sio offside? Mwamuzi alichemka ama yuko sawa sawa?
Mwamuzi baba, kama mimi rais wa Tanzania kushirikiana na miwani yangu yenye VAR hapa kaka. Kaka alikuwa offside clear kwa sababu unajua usimwangalie Selemani Mwalimu mpaka anakwenda kutupia ule mpira kunyavu. Angalia linesman alinyosha kibendera muda gani. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Watu wanamwangaliaga tu referee mshika kibendera. Lakini kumbuka referee na yeye mwenyewe ana wasaidizi wake ambao wanaitwa malinesman washika vibendera. Sasa ule mpira wakati unapigwa kule, wakati unarudi hapa kwenye penalty area, unamkuta Selemani mwanafunzi moja kwa moja huyu linesman anamshika kibendera. Kile kibendera kabla ule mpira hujapigwa red cross kule, kibendera kilishakuwa juu kwa muda mrefu kweli kweli. Watu wanakuja kuliangalia tukio tu, lakini angalia kibendera kimenyosha muda gani. Sasa kama mtu kutoka kule Karenga kule kote kule Magubike ameona offside, mimi na mamiwani yangu hii hapa inasema kwamba goli hilo no goli, hilo ni offside. Sasa mimi ambaye nilikuwepo pale pale uwanjani nitasemaje kwamba ni goli na wakati naona ni offside? Unajua ushindi wa watoto wa Mudi kwa siku ya jana walikuwa na ulazimisha, yani kinaga ubaga, maana walikuwa wanakataa kubufurua mara saba mfululizo, walikuwa wanalazimisha, yani kulazimisha ushindi mbele ya Yanga ni sasa ukamchukua ng'ombe ukamlazimisha kuingia kwenye kibajaji, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa waambieni kwamba jana sio sare. Yaani maana sasa hivi analalamika anakuambia ile ni wanashangilia, maana wamepokelewa bandarini hapo kama ametoka kuchukua kombe Zanzibar kule. Wanashangilia anakuambia jana wao wamenyongwa, wamenyongwa na nani? Linesman na referee wote wamesomea sheria 17 za mpira miguu. Unajua watoto wa Mudi wamezoea vitu vya kunyonga, vya kuchinja viwezi. Na ndio maana jana alikuwa anaulazimisha ule ushindi. Sasa tuwaambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwamba jana ile sio sare, kwa sababu tumekwenda kuweka historia nyingine. Waambieni sare zinapatikana kanisani. Jana tumeenda kuwanyuka mara 7.5 kwa sababu kakataa. Maana jana ilikuwa mara 7. Si ndio ilikuwa mara 7? Kwa ilikuwa jana ile ningemuamba jana ile.
Sita.
Ilikuwa mara 7.
Ilikuwa 7.
Sasa kwa sababu kakataa kudufua mara 7, sasa ile tumemuamba mara 6.5, ambaye tumeweka historia nyingine. Kwa sababu tutakapokwenda kukutana naye tukimuamba inakuwa mara 7.5. Sasa jana tumeishia mara 6.5. Unajua ndugu zangu waandishi wa habari mnashindwa kuwauliza sehemu ndogo tu. Mtoto mmoja anasema akatupigia mpira mkubwa pale. Sasa hivi aliopiga mpira mkubwa, sasa anaondokaga na ushindi. Sasa wewe utasemaje mtu kapiga mpira mkubwa mwisho wa siku ukimuuliza matokeo jana tumeambulia pointi moja moja. Kwenye gap la pointi 5 limebaki pale pale. Ilitakiwa jana kama na mpira mkubwa, ilitakiwa jana pale aondoke na pointi 3 apunguze gap kutoka pointi 5 kwamba zibakie pointi 2. Lakini ukienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi bado anaongoza ligi kuu Tanzania bara. Mtoto Mudi anamzidi pointi 5. Sasa utasemaje mpira mkubwa? Sasa wote tuseme wametupigia mpira mkubwa, na ndio maana jana Djigui Diarra kama man of the match. Na ndio maana ukiwasikiliza mpaka sasa hivi wanalalamika na kuambia man of the match itakiwa Kibabage. Unajua mpira una sheria zake na kanuni zake. Sheria iliyotungwa mwaka 1922 bara 38 kifungu nyui inasema ili kuonekana man of the match tunaangalia alookoa au alomiliki mpira mkubwa nani. Haya, Kibabage kamiliki mpira asilimia ngapi? Tukienda kwa Djigui Diarra, mbona protocol ziko wazi? Ukiangalia katika mtu aloshikilia bomba jana ni Djigui Diarra. Kaokoa michomo mingapi jana? Ile michomo aliokoa Djigui Diarra jana, kama angekuwa golikipa wao asingeweza kushikilia bomba. Ina maana zile nafasi zote walizopata watoto wa Modi kwamba ilitakiwa ziwe goli. Kwa mfano nafasi zile ambao walizipata watoto wa Modi, kama ningekuwa ni mimi nimezipata nafasi zile, walai mtoto wa Modi tulikuwa tunamkana kule. Lakini unaona Djigui Diarra kaokoa michomo karibu 7 na yote ameshindwa kupata goli. Na ndio maana sasa sheria ziko wazi, wakaamua nani marefari wakaamua kumpa nani man of the match Djigui Diarra. Huo ndio ukweli. Lakini wewe ukiniambia baba Kibabage kamiliki mpira kiasi gani? Kwani jana alikuwa anacheza beka au alikuwa anacheza striker? Kwa sababu mpaka mtu anakwenda kuwa man, tunaangalia kaokoa michomo mingapi au kamiliki mpira kiasi gani. Sasa wewe utaniambiaje wewe yule nani Kibabage au man of the match kwa kigezo gani? Kwa hiyo waambieni watoto wa Modi jana sio sare, sare zipo kanisani, waambie tumewabufua mara 7.5, mara 6.5, na mpaka sasa hivi wanakuambia lile gereza la Guantanamo, wanakuambia sio gereza la Guantanamo tena. Wanakuambia gereza la Guantanamo watakapokuwa wenyeji, wanakuambia wanatupeleka kwenye ule uwanja wa nani ule.
Kule walikozinduaga Asali Mwinyi kule. Wanasema sasa mbona mimi naona ni Gombani.
Uwanja wa Gombani.
Sasa kule sio kusema kule wanatupeleka kwamba tutaogopa, kule tuogopi. Yaani visiwa vya Zanzibar ni vile vile. Labda ili waweke historia ilitakiwa waseme kwenye mechi ya baina yetu na wao au ya kwao na ya kwetu sisi, wanatupeleka mbinguni ama tunajifukia chini. Labda hapo ningeona hiyo historia nyingine. Lakini kama wanatupeleka Gombani, Zanzibar ni ile ile, visiwa ni vile vile. Kwa hiyo waambieni popote, hata mbinguni hata chini tunakwenda nao, tunaruka nao tu. Kwa hiyo waambieni jana hamna sare. Na ndio kweli Yanga ni kubwa. Wewe angalia jana sare tu. Watoto muda wanashangilia kama mmebeba kombe. Yaani leo unaambiwa wapo walikuwa wanapiga makofi mpaka na vingoma wamekuja navyo hapo. Yaani kama kabeba ubingwa. Yaani hiyo sare ujue. Na hapo hapo mtoto wa Mudi kwenye mechi ya jana katumia energy kubwa kweli. Ukiwaangalia kwanza tangere juzi ile. Tumewacha ule uwanja mle ndani wafanye mazoezi wanavyotaka. Mwisho wa siku unaambiwa wameingia mpaka na vidumu vya gongo zote kuna kunywa gongo. Lakini tulipokuja kuangalia kiundani, baba wametumia ukinyemba ile mechi ya jana. Uchawi umetawala, watoto wa Mudi wamewanga mpaka wamekimbizwa na defender usiku. Wamewanga mle ndani mpaka saa 8 usiku watoto wa Mudi. Lakini pamoja na kuwanga, ili uonekane wewe ni mchawi, inatakiwa una kikosi bora ili pale kwenye ubora, kwenye performance ya mchezo, kwamba ukiongezea na ule ukinyemba unapata ushindi. Lakini wewe una kikosi kibovu, unakwenda kuwanga mpira unaocheza butua butua, alafu mwisho wa siku unakwambia umemiliki mpira. Why? Inatakiwa pale wewe una timu mbovu alafu unakwenda kuwanga. Sasa na kazi bure. Kwa hiyo uchawi ndio unawanga. Alafu uchawi mbaya zaidi kwamba uchawi ni usionekane. Watoto Mudi walivyoonekana juzi, biashara ya watoto Mudi ikawa imeishia la watoto wamewanga kweli kweli wale.
Utopolo anayesema, mzee Utopolo, yule anayesema kwamba Pacome ndio mbeba wa maono wa Young Africans ajibiwe vipi?
Naweza nikasema yuko sahihi kwa sababu ukiangalia jana kwamba watoto Mudi wametoka sare, waambieni no Pacome, no Mzize, no yule nani yule yao Kwasi. Kwa hiyo kama watoto wa Mudi jana tuliamua kumweka benchi kimakusudi Pacome. Ile mechi ya jana Pacome alikuwa anacheza vizuri kabisa. Na ndio maana hata wakati wanasafiri Zanzibar, Pacome alikuwa anafanya hivi, anakuambia warai tena hii mechi lazima nicheze. Sasa watoto wa Mudi jana tumeamua tumkalishe benchi Pacome ili acheze mpira mkubwa, aondoke na pointi 3 muhimu. Sasa jana no Pacome wameshindwa kutufunga. Na mimi nawaambieni walai mtoto wa Mudi kama ameshindwa kuifunga Yanga ile haina Pacome, mwambieni hatufungi tena. Si nielewana sije? Hivi umenielewa Kiswahili nilichozungumza? Kama wameshindwa kuifunga Yanga ya jana ambao mtoto wa Mudi kapiga mpira mkubwa lakini kashindwa kupata ushindi mpaka Jigi Jara kawa man the match, Yanga imecheza no Pacome, wameshindwa kupata ushindi pale. Waambieni hawatufungi tena. Kwa hii mara 6.5 waambieni ndio itakwenda kuendelea historia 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 kwamba tukiwabufua inakuwa mara 7.5, tukiwabufua tena mara 8.5. Kwa hiyo kama ameshindwa kuifunga ile Yanga ya jana no Pacome, waifungi tena. Mimi kwa mpira uliocheza jana mtoto wa Mudi, mimi nilikuwa najua kabisa leo naondoka jana ile naondoka na pointi 3 muhimu. Lakini ameshindwa kuondoka na pointi 3 muhimu. Hiyo ndo bye bye, hiyo ndo ukishika kwa ikitoka imetoka kirudi panja. Biashara mtoto Mudi imeshaishia hapo. Hapati ushindi kamwe. Biashara imeshaishia pale kaka. Unashindaje kupata ushindi jana nao Pacome kaka? Kwa hiyo waambie ni watoto Mudi. Jana sio sare, sare zipo kanisani. Nikiwa kama rais wa Tanzania kwamba jana tumewabufua mara 6.5. Si unaelewana sijui. Waambie hiyo imeenda hiyo.
Asante sana mzee Utopolo.